Karibu kwenye Information Technology Swahili. Leo tunakuletea mafunzo kamili ya jinsi TikTok inavyolipa watumiaji wake kupitia TikTok Creator Fund. Kama unataka kuanza kupata pesa kupitia TikTok, hakikisha unatazama video hii mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe kwa mafunzo zaidi ya teknolojia. Video iliyopita nilikuwa naelekeza ni kwa namna gani unaweza ukafungua akaunti ya TikTok ambayo inaweza ikawa inakulipa. Sasa watu wameniuliza, nimepata maswali mengi baada ya video ile kwamba ni kwa namna gani TikTok inalipa kupitia labda viewers za video au kupitia live streaming. Sasa hii video ni kwa ajili ya kufafanua sasa ni kwa namna gani sasa TikTok inalipa, ni njia gani TikTok inalipa na ni kiasi gani TikTok inalipa. Ungana nami basi ili tuanze haya mafunzo kwa pamoja. Kwanza unatakikana ujue kwamba TikTok Creator Fund ni nini. TikTok Creator Fund ni mpango wa malipo unaowawezesha wabunifu wa maudhui kulipwa kwa maudhui yao wanayoyachapisha kwenye TikTok. Hii inawahamasisha wabunifu kuunda video bora na zenye kuvutia zaidi. Pia unapaswa ujue vigezo vya kujiunga na TikTok Creator Fund. Ili kujiunga na TikTok Creator Fund, unahitaji kukidhi vigezo vifuatavyo: kuwa na wafuasi kuanzia 10,000 au zaidi, kupata viewers 100,000 ndani ya siku 30, umri wako uwe angalau miaka 10, akaunti yako iwe inafuata sheria na sera za TikTok. Tunaenda kujua kwamba namna gani TikTok inavyolipa. TikTok inakulipa kulingana na viewers. Kadri video zako zinavyoangaliwa zaidi ndivyo unavyopata pesa. Kwa mfano labda video ikiwa na viewers 1,000, kiwango cha chini wanalipa dola 0.02 au dola 0.04. Hii ni kulingana sasa na nchi yenye upo. Naona engagement, TikTok inazingatia like, comment and share za video zako. Pia TikTok inazingatia original content, kwamba hii content yenye umetengeneza hujachukua kwa mtu mwingine ambaye ameshaipost TikTok au ni yenye umetengeneza wewe mwenyewe, yani content ni original. Pia swala la malipo kupitia TikTok Creator Fund. Baada ya kukidhi vigezo vyote, unaweza kupokea malipo yako kupitia Payoneer au akaunti ya benki au PayPal. Unahitaji kuwa na kiwango cha chini ya dola 50 ili kutoa pesa zako. Ukitaka kutoa pesa TikTok, inabidi kwamba kwenye TikTok Creator Fund uwe na dola 50 ndo unaanza kutoa. Nikupe vidokezo vya kupata pesa haraka zaidi. Ili kuongeza mapato yako, hakikisha unatengeneza video za ubunifu mara kwa mara, unatumia hashtag zinazovuma, unashirikiana na wabunifu wengine, unawajibu watazamaji wako kwenye sehemu ya comment. Hapo naamini kila mmoja wetu amejifunza kitu. Asante kwa kutazama Information Technology Swahili. Kama umejifunza kitu kipya, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe, like video hii na toa maoni yako. Tutaonana kwenye video inayofuata kwa mafunzo zaidi ya teknolojia. Bye bye.